Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni mimi mtumishi wa Mungu Nabii JB Madai wa huduma ya uponyaji. Leo ninakuletea tafsiri moja ya ndoto. Ndoto hii watu wengi wamejaribu kuifasiri kwa vile wanavyoelewa, lakini kwa neema na yale mafuta ambayo Mungu amenipaka, nimekuja mbele zako nipate kukusaidia. Kumbuka, ndoto ni uhalisia. Ndoto ni jambo la kimungu. Katika vitu unaweza ukapuuzia puuzia vitu vyote, lakini usipuuze ndoto. Ndoto ni maelekezo ya Mungu kwa mwanadamu, lakini ndoto inaweza kuwa ni mlango wa adui kuingilia maisha yako. Kwa hiyo ndoto yote unapoiota hakikisha unaitafutia tafsiri iliyo halisi. Ndoto hii ambayo leo ninakuletea ni ile ndoto ambayo inahusu nyuki. Mtu mmoja kaniambia, nimeota ndoto nakimbizwa na nyuki. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto wanakimbizwa na nyuki. Wengine ni nyuki wamewazunguka, wengine ni nyuki wanajaribu kuwakimbiza, wengine ni nyuki ameumwa anang'atwa na nyuki. Naomba nikwambie, ndoto hii sio ndoto nzuri. Unapoota ndoto inayohusiana na nyuki ni ndoto mbaya, na tafsiri zake ni mbili tu. Tafsiri ya kwanza, unapoota unakimbizwa na nyuki au unang'atwa na nyuki, ndoto hiyo imebeba ujumbe kwamba maadui zako wamekuzunguka. Yaani maadui zako, wabaya wako wameungana kwa pamoja kukuangamiza. Watu wabaya wanafanya vita, wameungana. Majeshi ya mapepo, wachawi, watu wabaya wameungana kupigana na wewe. Lakini unapoota pia ndoto ya nyuki, inaweza ikawa imebeba tafsiri ya kwamba maadui wa mafanikio yako au maadui wa baraka zako wameungana kushambulia mafanikio yako. Ukisoma kwenye ile kitabu cha Zaburi ya 118 na ule mstari wa 12, lakini mimi ninaomba nitaanza na ule mstari wa 9. Mstari wa 9, kitabu cha Zaburi ya 118 mstari wa 9 unasema, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumaini wakuu. Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Mstari wa 12, walinizunguka kama nyuki. Unaona hapa wanatumia neno kama nyuki. Walizimika kama moto wa miiba, kwa jina la Bwana na walikatilia mbali. Kwa hiyo unapoota ndoto ya nyuki, maana yake maadui zako wamekusanyika, watu wabaya wamekusanyika kinyume chako. Kwa hiyo lazima utafute maombi ya jinsi gani unaweza ukajiepusha au ukawashinda hawa maadui ambao wameungana. Nyuki ni maadui walioungana, nyuki ni maadui wanaoshirikiana, nyuki ni maadui wanaopigana na mafanikio yako. Kwa nimeona tafsiri wengi wanatafsiri kwamba nyuki ni baraka, nyuki ni vitu vizuri, lakini unapoota nyuki sio ishara nzuri. Kwenye Biblia imezungumza, ningeweza kufunulia maandiko mengi. Kuna mahali maandiko Mungu anafananisha mji mmoja wa maadui kama nyuki. Anasema na nyuki amesimama juu ya mji, upande huo amesimama nzi, upande huo amesimama nyuki, akimaanisha maadui. Nzi ni adui wa aina fulani, ni adui wa chafu, lakini nyuki ni maadui wa mafanikio. Kwa hiyo kwa tafsiri hii na zingine, endelea kunifuatilia na Mungu wa mbinguni akubariki. Unapopata mafundisho kama haya, nisaidie kushare kwa watu wengine, subscribe, alika watu wengine pia.